Friend Mbuya. Baadhi ya watu waliokula mabaki ya samaki aina ya Nduwaro anayedaiwa kuwa na sumu katika eneo la Nungwi huko Zanzibar wamepata madhara, akiwemo mmoja kufariki dunia na wengine sita kubabuka ngozi. Samaki huyo ambaye inadaiwa alikuwa na uzito wa kilo 370 alivuliwa na kampuni ya Extreme Blue Water Spear Fishing inayomilikiwa na raia wa Afrika Kusini Eric Alad na mabaki yake kuliwa na wananchi hao wa shehia ya Banda Kuu wilaya ya Kaskazini Unguja. Tuungane na Rukia Mputila ambaye ndiye ana taarifa kamili.
Katika hali isiyo ya kawaida, mtu mmoja amepoteza maisha na wengine sita kubambuka ngozi baada ya kula masalia ya samaki aina Nduwaro anayedaiwa kuwa na sumu. Wakizungumzia tukio hilo, baadhi ya vijana waliopata madhara wameelezea namna hali zao zilivyokuwa mara baada ya kula masalia hayo.
Kenda kuosha pale nikamuunga tena, na nahisi ndio usalama uliomsaidia huo, lakini kama bila hivyo da ingekuwa hatari.
Jisikia kambe nafa ndio mwili wote ulikuwa nusu kufa. Ngozi yote ilitoka hii. Hii ngozi unayoiona kama mtoto mchanga, yani ya kwanza ilitoka. Unaona vile ninavyong'arang'ara. Hivyo ndo madhara yake ndio fanyika. Alafu nilikuwa naharisha, yani akuharisha ile maji yani.
Nikapata drip mbili, madawa, mashindano nini, nimekaa siku 3 Mnazi Mmoja. Ndio nikajisikia afadhali. Siku ya 4 ndio niliporudi nyumbani, ndio nikaanza kujiona natoka ngozi sasa nabambuka ile. Kwa hiyo ngozi inabambuka, alibambuka mwili mzima, alianza kwenye uso, kaja nani shingoni, humu mgongoni, kote, yani fuli mpaka mwisho ikamalizia, mpaka sasa hivi ndio ibakia mguuni hapo.
Kwa upande wake, sheha wa shehia Banda Kuu Mohamed Hamisi Haji na kaimu mganga mkuu wa hospitali ya mkoa wa Kaskazini Unguja ya Kivunge Dr. Adam Kheri Makame wameshauri juu ya matumizi ya samaki kwa usalama wa wananchi.
Ambie kwamba si taratibu kuona tu kwamba samaki kavuliwa halafu wao kwenda kuchukua vitu ambavyo hawavijui wakavitumia, kwa sababu wanaweza wakaenda wakachukua utumbo wa bunju pia, ambaye bunju tunamjua kwamba ni sumu, lakini mtu anaotoka Mwanza, anatoka Kigoma, bunju hamjui. Sasa hiyo lazima nitaliwekea mkakati kwamba kuwaarifu kwamba wasitumie hivyo, kukuta kitu tu bichi wakakitumia, kwa sababu mimi mwenyewe nafsi yangu mwandishi kwa kasa namuogopa, kwa sababu kasa sasa hivi hawana dhamana, pomboo hawana dhamana. Ni vitu ambavyo sasa hivi vinapigiwa mkakati mkubwa sana na serikali zote za ulimwengu kwamba visitumiwe. Sasa watu wataalamu wanaweza wakapiga shindano ili visitumike, kwa sababu unapotumia wewe ukidhurika, basi mwingine anakuwa hatumii.
Kwa wavuvi na wananchi kwa ujumla, baada ya kuona kwamba wamemvua samaki aina mkubwa yoyote, samaki mkubwa yoyote, basi kabla ya kumla, basi wafike kwa watu wa idara ya afya na mazingira. Wanafika watampima samaki kuona kwamba kuna uhalali au halisia halisi wa kumla huyo samaki.
Kwa mujibu wa kamanda wa polisi mkoa wa Kaskazini Unguja, Hasina Ramadhani Taufiki, amesema walipokea malalamiko juu ya kampuni hiyo kujihusisha na uvuvi haramu, ambapo sheria ya uvuvi na mazingira ya mwaka 2010 inakataza uvuvi wa kutumia bunduki na mishale. Rukia Mputila, TBC, Zanzibar.